Waswahili, Waswahili na kuiteni huko kuna jambo jamani. Ile video ambayo ilikuwa ikitrend huko TikTok kwa bibi mmoja hivi wa Kipemba ambaye aliposti katika TikTok account yake huku akielezea hisia zake kwa Manara, imemfikia mwenyewe El Bugatti. Bugatti amelipata hili na katoa maneno mazito kweli kweli kuonesha kumsifia bibi huyu. Kwa hiyo jamani, kabla ya kwenda kujadili hii video na kile ambacho Manara alichokijibu kupitia post ya huyu bibie, hebu ngoja tumsikilize kwanza bibie anachokisema jamani, mumsikilize vizuri, alafu tutakwenda kusoma kile ambacho Manara alichokijibu na sisi tujaribu kutanabai kwa pamoja sisi Waswahili jamani. Haya, msikilizeni mrembo huyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Kaifa alhalish? Mimi naitwa Nasrin, ni mtoto wa Kipemba. Ujumbe huu umfikie kakaangu Haji Manara. Haji Manara kakaangu, ushahangaika sana na wanawake wa kila aina, lakini naonekana bahati yako au hujabahatika au Mungu hajakujalia. Kwa hiyo bahati yako na yangu inafanana. Unaonaje kakaangu ukaja kwangu ukanistiri na mimi nikakustiri tukastiriana? Mi nipo, mi nakupenda Manara. Njoo kwangu, njoo Pemba mara hii, badilisha upepo, kwani hao wanani na sisi tuna nini jamani? Mbona wanawake wenye mapenzi tupo? Hao wana mbili, sie tuna moja jamani. Nyama ndo ile ile, ladha tu tofauti. Kwa hiyo Manara kakaangu, usihangaike ukazalilika huko ukazalilishwa na wanawake jamani, wa mastaa hao. Mi nipo Manara, Haji Manara, ukiipata hii mi nipo nakupenda na kutaka Manara. Mi si wa gharama. Oh, kijora tu cha 6,000 kinanitosha. Mi najua kupika, najua kumhudumia mume, najua kulea watoto, najua majukumu yote kama mke. Wala sina gharama, mahari yangu hayavuki milioni 2. Na ni makubaliano. Kwa hiyo Manara, nakuomba kakaangu, njoo kwangu tustiriane. Manara, njoo kwangu tustiriane. Haji Manara, usikae huko na hao wanawake kila siku jamani. Mi nipo, nitakuzalia watoto. Atakaipata hii video jamani TikTok, imfikie Haji Manara huu ujumbe wa Haji Manara. Haji Manara, mimi nipo Binasrini, nakutaka, nakupenda, njoo kwangu tujenge maisha. Haji Manara, njoo Pemba mara hii. Mi mtoto wa Kipemba Binasrini, nakutaka. Mi naswali sala tano na ni Muislamu, najua majukumu ya mume, najua majukumu ya watoto, najua majukumu yote kama mwanamke, na najua shughuli zote kama mwanamke. Kwa hiyo we, mimi nakutaka, ukiwa tayari, ukiona hii video jamani, nitafute Haji Manara, mi nakupenda. Hebu nione kwanza, mtoto wa Kipemba nalipa hivyo basi tu. Kwa hiyo Haji Manara, nakuomba kakaangu, achana na hao, acha kuzalilika, ushakuwa mtu mzima saa hizi, achana na mastaa jamani. We ni Muislamu, tafuta mwanamke ambao kwa kidogo anajielewa, anajiheshimu heshimu, upate ujenge naye familia. Kila siku anakuja au ndo hivyo, mwisho wa siku anakuanika mitandaoni, oh hivi hivi na hivi, sio poa. Kwa hiyo nakuomba kakaangu Haji Manara, mi nipo, nakupenda, nakutaka, njoo kwangu. Njoo kwangu nistiri, tustiriane. Njoo nioe Manara, mi nakutaka, sina gharama mie. Mi sina gharama, sivai nguo ya milioni 5. Wewe tu mwenyewe, hata ukiniambia kijora cha 6,000 naende shughulini, mi hakinikeri. Kikubwa mapenzi tu basi. Ushanipa mapenzi ya kweli basi, tukisikizana tukielewana. Maelewano tu. Mi nataka mwanamume mwenye upendo. Kwa hiyo Manara kakaangu, mi nipo Binasrini, mtoto wa Kipemba, nakutaka, njoo kwangu. Manara nakutaka, njoo kwangu. Ukiona hii video jamani, atakayeiona hii video imfikie Haji Manara huu ujumbe wa Haji Manara. Mi namtaka Haji Manara aje kwangu. Mi ni single mother, sina mpenzi, sina mume, sina bebi, sina hani. Kwa hiyo Haji Manara kakaangu, nakuomba kwa hisani yako, njoo kwangu tustiriane. Njoo kwangu, mi nitakuvumilia, tutaishi, utanivumilia, tutavumiliana. Mi tukigombana situanika mitandaoni, kwa sababu mimi sina hayo mambo, so star, najua heshima ya mume, najua mila na desturi.
Bila shaka mmemsikiliza mrembo, nondo za mrembo huyu wa Kipemba, mrembo wa Kizanzibari, jinsi alivyoweza kuzungumza maneno mazito, akizungumza sifa zake, jinsi ambavyo yeye anavyojua kumtunza mume, lakini pia vile vile ni mtoto wa Kiislamu anayeweza kumtunza mwanamume wake, lakini pia vile vile kumsitiri kwa kila hali, lakini pia vile vile ametoa kiapo kwamba yeye hata kama wakigombana hatoweza abadani asilani kutoa siri za mume wake ama kile ambacho ni cha ndani kukipeleka nje kwenye mitandao, kwa sababu yeye sio star. Lakini pia vile vile amejaribu kusema jambo kubwa zaidi kwa Manara kwamba aache kufuata wanawake mastaa ambao wanapenda vitu vya gharama kubwa zaidi, yeye wala si wa gharama sana. Akaniacha hoi hapa kusema kwamba hata dira ama hata kanga ya 6,000 tu yeye yuko tayari, lakini mradi upendo. Hili ni jambo kubwa sana jamani. Tunafahamu kwamba mapenzi jamani, umpata mtu mwenye hisia na wewe, mtu ambaye mwenye hisia zinazofanana, hisia mwenzi na wewe, ni swala gumu kweli kweli. Kwa mimi kwa upande wangu, jinsi huyu bibi alivyozungumza, alivyoongea, kuanzia mwanzo mpaka mwisho jamani, kaongea mambo mazito kweli kweli, lakini kaongea mambo ya kiupendo, na ndio upendo unavyotakiwa hivyo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba alizungumza kwamba yeye ni single mother, inamaanisha kwamba na mtoto. Sifahamu ilikuwaje huko na huyo mwanamume wake huko nyuma, lakini mimi naamini sana kwenye wanawake ambao wameweza kupata watoto ama kupata mtoto huwa wana akili kubwa sana. Kwa hiyo Manara, hili ni jambo kubwa sana ambalo pengine ningetamani Mswahilina kwamba Manara uvuke maji hata kesho. Sio bwana, tunavyokujua wewe Elbugatti, unavyojua kupenda kuoa Manara, najua haichukui wiki mbili utakakomkomesha huyo ex. Wiki mbili, sitasubiria wiki mbili, wiki moja, lakini mwaka huwa ukati. Manara tunavuka maji. Tena mimi nataka hata mwezi huu huu Manara tuvuke maji tuende tukachukue mke. Maana yule maneno aliyozungumza Mswahilina nimeasikia na kiukweli jamani. Nyie waje mmesikia bwana, mwanamke yule mashallah anajua kujistiri, lakini pia vile vile anaonekana mtu mwanamke anajua kufanya ibada swala tano. Mashallah, jambo kubwa zaidi. Lakini mimi nisibwabwaje sana Mswahilina, niende moja kwa moja kwa kile ambacho Manara ameweza kukijibu kupitia ukurasa wake wa Instagram kutokana na hili jambo ambalo linaendelea. Manara bwana kaposti kwanza ile video ambayo bibie anazungumza, lakini pia vile vile kaambatanisha na maneno haya akisema hivi: bahati mbaya sana mimi huwa wa mwisho kuona hivi vitu mtandaoni, lakini majukumu yanakuwa mengi. Nimekusikia dada na nashukuru kwa hilo, ila bad luck kwa sasa nimebanwa mno na majukumu ya kikazi na biashara ambazo zitanifanya niwe nje kwa muda mrefu kidogo, ila na kuombea dua insha Allah utapata mume bora kuzidi mimi, mume atakayekupenda na mtakayeishi kwa stara. Ila Pemba kumenoga na kuna vyuma vyenye adabu na ihsani na wanawake waliolelewa kimaadili na waliofundwa mashaallah. Ni kuhakikishie soon utampata Bugatti wako atakayekuwa na kheri na wewe na ndugu zangu mtakaosoma ujumbe huu, naomba tuseme amin kwa shosti wa Kipemba. Mashallah. Jamani, haya maneno ya mwisho nataka niyarudie tena kwa sababu haya maneno ya mwisho yamenigusa na kuona kwamba Manara kama vile anataka kusikilizia hivi jambo fulani, lakini ili ikiwezekana inshallah kwamba aweze kuvuka maji. Lakini ukitafakari zaidi haya maneno ya mwisho, anasema nikuhakikishie soon utampata Bugatti wako atakayekuwa na kheri na wewe na ndugu zangu mtakaosoma ujumbe huu, naomba tuseme amin kwa shosti wa Kipemba. Amin. Mimi Mswahilina nimesema amin, amin, kwamba hiyo dua ifike. Na kimsingi bwana Manara, mwanamke huyu aliozungumza maneno haya mazito kweli kweli, basi inshallah ikawe kheri kwenu jamani. Manara anaonesha kabisa kwamba kwanza akakubali. Tusubiri ndoa nyingine jamani. Hii ni Afro Media na mimi ni Mswahilina. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bye bye.